IGP Sirro ameyasema hayo katika ukumbi wa kiwanda cha Makonyo Wawi wakati alipokuwa akizungumza na viongozi wa vyama vya siasa pamoja na viongozi wa dini katika kuelekea uchaguzi mkuu. Amesema kila mmoja ana wajibu wa kutekeleza sheria bila shuruti wakati wote, hivyo ni vyema kwa viongozi hao kufuata sheria na taratibu ili kuona kila mmoja anatekeleza matakwa yake kwa amani na utulivu.
Kwa hiyo kikubwa ni kwamba swala la utii wa sheria bila shuruti ni la msingi sana. Kama unaona haki haijatendeka, nenda mahakamani. Usifanye uhalifu, usivunje sheria kwa sababu umeona hujatendewa haki. Kama hujatendewa haki, nenda mahakamani, mahakama itakupa haki yako. Lakini ukifanya ndivyo sivyo, manake unaingia kwenye uhalifu na tutakushughulikia kwa mujibu wa sheria.
Naye kamishna wa jeshi la polisi Zanzibar Mohamed Haji Hassan amewataka viongozi hao kushirikiana kwa nguvu zote katika kuhakikisha amani inaendelea kuwepo.
Tushirikiane, amani ni lulu, amani ni dhahabu. Ikipotea amani inaweza ikapotea kwa muda mchache, lakini kuirejesha amani inaweza kutumia miaka na miaka kuirejesha amani.
Mapema akizungumza katika hafla hiyo, mkuu wa mkoa wa Kusini Pemba Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdallah amewaasa viongozi wa vyama vya siasa pamoja na wananchi kutokuvunja sheria kwa kuchukua hatua mikononi mwao na badala yake kufuata sheria.
Kila wakati katika shughuli zetu za kisiasa tuendelee kukumbuka uzalendo wa nchi yetu. Hiyo siasa ambayo tunainadi huku haitafanyika ikiwa nchi yetu haiko na amani na utulivu. Jambo hili ambalo linakuja mbele lisitufarakanishe.
Wakichangia katika mkutano huo, baadhi ya viongozi hao wametaka viongozi wenzao pamoja na wananchi kuweza kuzuia nafsi zao kwa kumtanguliza Mungu mbele ili kuona jamii inabaki salama.
Kwa hiyo tuko katika suala la amani, sote tunahitaji kulirudia.
Hii ndiyo itakayotufanya tupate maendeleo. Miaka iliyopita hii mitano ya viongozi wetu tumeona maendeleo, na maendeleo pasipo amani hayaji, ndugu zangu.
Nikiripoti Zuena Shaban, ZBC.